Mtu yeyote mchawi hawezi kufurahia mafanikio yako.
Person that worshiping cannot be
Tabia ya wachawi huwa hawafurahii mafanikio yako.
the one worshippers, They do not applaud even though it is your father.
Hata angelikuwa baba yako, kama ni mchawi, huwa hafurahii mafanikio yako.
If they worship the they will not be happy when you They'll feel jealous even on the success of their And that's why you're going to hear the building house And now they've died.
Yaani anaona wivu hata mafanikio ya mtoto wake. Na ndio maana utasikia alijenga nyumba, amekufa. Wewe nunua gari, kama kwenye ukoo wenu kuna wachawi, yaani inawezekana hata baba yako akakuua.
If you buy a car, if in your clan there are those who worship it is possible even for your father.
Yaani wana roho ya wivu ya kupitiliza.
They have the spirit of jealousy.
Sasa Biblia inasema Yakobo ni mtoto wa dada yake.
And now the Bible says, now Jacob was the child of her sister.
Sikiliza mshahara wa kumnyonya.
Now listen at the
Ng'ombe yenye mabaka ndo mshahara.
the colored
Na Biblia inasema hali akijua zenye mabaka huwa hazizaliwi mara kwa mara, huwa zinazaliwa kwa, kwa, kwa adimu.
and he knew those who are colored were not born every time. They are just rare.
Ni sawa sasa hivi niseme fugaga kuku, halafu nyeupe ndo mshahara wako.
It is like when I tell you and give me the white ones as my salary.
Wewe lishaga kuku, ila nyeupe ndo mshahara wako.
Just feed them. But the ones that are going to be white are going to be salary.
Au wewe bwana lishaga nguruwe, wewe nyeupe nguruwe ndo mshahara wako.
Or maybe feed them and the white ones are going to be your salary.
Nguruwe mweupe atazaliwa saa ngapi?
And when can the white pig be born?
Wakitokea weusi wana mabaka. Mimi ukiniajiri usibishane na mshahara.
About the salary. When you employ me, Do not argue when I speak salary.
Mimi nabishana na madhabahu,
I'm just going to I'm going to speak to the altar.
unaongea na madhabahu, Usibishane habari ya mshahara.
Do not even argue when it comes to the one who worships here.
Wewe unayeabudu Forward in Faith, usije kuandamana kwa mshahara,
Do not argue when it comes to salary.
usije ukashika bango unaandamana kwa mshahara.
Do not even have something on you to sacrifice.
Wewe ng'ang'ana na madhabahu.